Sisi kama Mama Ongea na Mwanao ni washirikishwaji kupitia ndugu zetu wa Prison Charity. Kiukweli ni jambo jema, ni jambo la kuhakikisha dada zetu, mama zetu, wadogo zetu wa kike ambao wapo magerezani kule, haimaanishi kwa kosa gani, lakini tunaangalia afya yake alipo kule. Kwa hiyo tukaonelea kwamba taulo la mama litafaa kumpa zawadi ile kuelekea kwenye Christmas, lakini taulo hili isiwe kama ndio tumpe taulo moja tu, pedi ya mama. Pedi hii itakuwa ni pedi ambayo tunaamini na ninaamini kwamba kupitia wadau mbalimbali, tumeona kama State Oil hapa, tumeona mdau mwingine hapa ametoa zile inaitwa underwear za kutosha, tumeona mdau mwingine Loveness ametoa miswaki ya kutosha, na tunaamini wadau wengine watatoa vitu vya kutosha kuanzia leo kama alivyosema Loveness, na tumejipanga kupitia taasisi ya ndugu zetu hapa Prison Charity kuhakikisha kila dada aliyekuwa gerezani basi mzigo huu unamfikia zawadi ya mama. Lakini vile vile tukaona twende mbali zaidi. Hata juzi tulipopata matatizo kidogo katika taifa letu, mfariji wa kwanza ni Rais Samia Suluhu Hassan na mfariji wa pili ni sisi wenyewe wa Tanzania, kwa sababu kule Hanang' tunaamini kuna mashabiki zetu, tunaamini kuna rafiki zetu, tunaamini kuna dada zetu, tunaamini kuna kaka zetu, baba zetu na watoto wetu ambao wamepoteza maisha. Mpaka juzi tathmini ilikuwa inaonekana tumepoteza Watanzania wenzetu 87. 87. Lakini kuna ambao majeruhi wapo na wamama ndio wapo zaidi, nao kupitia Prison Charity watapelekewa taulo la mama litawafikia Hanang' kesho kutwa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tulivyokuwa tumepambazuka kuona kwamba tunapambana kuhakikisha maendeleo au kujinasua kwenye kujenga afya bora, basi tunaungana kuwa pamoja. Nirudie tena kuwashukuru sana wadau waliotukimbilia na niwapongeze sana hawa Prison Charity kwa wazo hili kubwa ambalo la kujenga na kuimarisha, na ni wazo la kumfikiria binadamu mwenzake aliyekuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo sisi kama Mama Ongea na Mwanao, na sisi tunajipanga kuelekea Hanang' kwenda kuwashika mkono wenzetu, na ninadhani ndio taasisi ya kwanza ya sanaa inayoenda Hanang' kuwashika mkono wadau ambao wamepoteza maisha, watoto wetu ambao wamepoteza maisha, lakini ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo niombe sana, kama kuna Mtanzania anataka kufanya kama walivyofanya wadau wenzetu hawa waliotukimbilia, basi Prison Charity ina namba ya M-Pesa, ina akaunti ya CRDB, inapokea na inapokea hata pedi. Na kwa kuanzia tu tulisema kwamba wataanzia Chato kwenda kugawa gereza la Chato, wataanzia Mwanza kushuka chini kuja huku, na tutaenda kiawamu awamu, na tukafanya kila baada ya miezi miwili tumepita hapa. Tuweze kufanya moja kwa moja, tutadanganya. Tunafanya kila baada ya miezi miwili, tunaangalia tumepita magereza ngapi, na tutamfikia aliyekuwa Ifakara atafikiwa, aliyekuwa Kilombero atafikiwa.
Naitwa Michael Hebron, ni program heads kwa maana ya mratibu wa miradi kutoka Prison Charity Foundation. Kama alivyosema MC aliyetualika kwa ajili ya kikao chetu, PCF kwa haraka ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo iko registered hapa Dar es Salaam ama Tanzania, kwa maana ya is not international, is NGO, local NGO, na tumefanya kazi almost mwaka mmoja na unaenda wa pili, na tumejikita sana kwenye kufanya kazi na watu ambao wako magerezani. Tukisema magerezani sio watu wote, sio maana ya magerezani per se, ni watu ambao wako magerezani na watu ambao wametoka nje ya magereza. Kwa hiyo initially wakati tunaanza mradi tulikuwa tunafanya kazi na watu ambao wako magerezani, lakini tukasema hapana, kwa nini tusiwe na program nyingine ambazo zitahusisha miradi ambayo watu wako magerezani, kwa sababu kila mtu hapa kwa namna moja nyingine unaweza kuwa mtuhumiwa, si ndio? Maanake ili kukuandaa sasa usiende huko, maanake kuna different programs tofauti tofauti ambazo zinakulinda ili usiende kufanya tukio ukawa mhalifu. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio dhima kubwa ya PCF. Sasa kwa leo tuna campaign kubwa inahusiana na pedi. Sasa kwenye hilo eneo ni vizuri akaongea Dada Josephine kwa sababu ni mwanamke, kwa hiyo ana uwanja mpana sana wa kuweza kuelezea kampeni yetu ikoje. Karibu Josephine.
Asante. Kwa majina naitwa Josephine Lawi. Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi inayoitwa Prison Charity Foundation. Niko hapa pamoja na taasisi ya Mama Sema na Mwanao kwa kushirikiana tukiunga juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana mama kwa ajili ya kusapoti wanawake na kuwainua wanawake kwa njia moja au nyingine. Siku ya leo sisi kama taasisi ya Prison Charity Foundation pamoja na taasisi ya Mama Sema na Mwanao tumekuja hapa kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya dada zetu. Dada zetu na mama zetu ambao wapo magerezani wana changamoto ya siku zao za mwezi au tuseme wana changamoto ya hygiene zao. Lakini kama rais wetu ameona kuna umuhimu sana ya kujali wanawake, hajaishia magerezani, na wanawake ambao wako katika mazingira magumu ambao wana changamoto ya kupata roho za kike. Kwa hiyo kwa umoja wetu tumeona tukio ambalo limetokea Hanang. Wale watu wa Hanang hawajapanga, wala wale watu wa Hanang hawajakusudia kupata wale waliowapata. Kwa hiyo kwa umoja wetu pamoja kushirikiana na taasisi ya Mama Sema na Mwanao na wadau wenzetu mbalimbali ambao tuko nao hapa mbele, tumeona tusapoti wale wanawake, tuwapelekee taulo za kike, lakini pamoja pia tuwawape pia na vitu vya kujistiri kama wanawake katika mazingira yao waliokuwa nao.
Naitwa Loveness Mamuya, ni CEO and founder wa Loveness Foundation. Loveness Foundation is international foundation. Tunaangalia wapi pana tatizo, tunatokea. Mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania halisi, wengi tunajuana. Kwanza nimpongeze CEO wa Mama na Mwanao, Ongea na Mwanao. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana, na sisi wote tunamsupport Steve kwa sababu analolifanya ni jema, sio kwake peke yake bali kwa nchi na kwa wanawake. Hii prison ilinigusa sana kama mwanamke kwa sababu unapopata matatizo kuna area ambazo zinakumbukwa sana na kuna area ambazo hazikumbukwi. Sasa hii ni mojawapo na ni challenge kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo Loveness Foundation kupitia Mama Ongea na Mwanao tutajitahidi kusaidia, kuiongoza na kujitolea kwa hali na mali kuanzia sasa. Kwa hiyo zawadi yetu ndogo ambayo tumetoa kama foundation ya Loveness Foundation, tumeona challenge ya hygienic. Hygienic ni kitu muhimu sana. Mwanamke anataka, binadamu yote anatakiwa hygienic imara. Kwa hiyo tumeweza kutoa miswaki ya kutosha wanawake wote walio jela nchini, na tumeweza kutoa pad kwa wanawake wote ambao inatakiwa mwendelezo mkubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea, ni kitu ambacho huwezi kukizuia kwa mwanamke. Kwa hiyo tumetoa miswaki, tumetoa pads, lakini tunaomba mwendelezo. Wito kwa wanawake wote pale walipo wajitokeze ili tuweze kusaidia hili, na tutakuwa katika area nyingi pamoja. Nashukuruni sana kwa kuja, na nyinyi mkiwa kama mabalozi muendelee kwenda kutusapoti ili tuweze kupata watu wengine tofauti kama Loveness Foundation ili waweze kujitolea, kwa sababu hatuwezi kusonga wenyewe bila sisi wenyewe kujitahidi. Kwa hiyo nyinyi kama mabalozi wakubwa ambao ndio nawaheshimu zaidi, nyinyi ndio mtatoa taarifa ili muweze kutusaidia Steve aweze kufika malengo yake na Charity Foundation, Loveness Foundation, ili watokee watu wengine. Nawashukuru sana.
Karibu na brother, labda kama una jambo.
Asante sana. Jina langu naitwa Lusajo Mwaihabi, ni mkurugenzi wa masoko na ushirikiano kutoka kwenye kampuni ya uuzaji na uingizaji wa nguo za ndani inaitwa Underwear, Berlin Underwear. Tuko Dar es Salaam na tunasambaza Tanzania nzima kwa uuzaji. Lakini sisi tukaona kwamba ni jambo zuri sana kuungana na PCF katika movement hii ya kuungana na mama katika swala zima la kuweza kuwachangia na kutoa kwa ndugu zetu ambao wanapata changamoto, wamepata changamoto kama hizi za Hanang, lakini kuwapa backup zaidi katika masuala mazima ya kuweza kupeleka charity. So sisi tuko katika upande huu wa underwear kama mnavyojua kwamba tunapoenda kupeleka padi, pia underwear ni sehemu ya padi. So sisi kama Berlin Underwear tutaungana na PCF, tutaungana na Loveness Foundation kuweza kuweka hili jambo likaenda vizuri kwa Watanzania na kuweza kufika Salama mbele ya safari yetu.
Pedi ya mama au toleo ya mama pamoja na wadau ambao tuko nao mahali hapa kwa kumwezesha mwanamke ambaye yupo gerezani kwa ajili ya kujisitiri wakati wa siku zake. Lakini pia tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwawezesha wanawake kujiona wako salama wakati wanasubiri wakati wao wa kutoka katika kifungo cha magereza. Lakini pia tuko tayari kuanza hii kazi kwa umoja, lakini pia Hanang tuko pamoja. Karibuni sana Tanzania wote tuweze kuwastiri wanawake ambao wako magerezani.
Natoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa sababu amekuwa mfano bora kwa wanawake wote ambao tunaweza kuiga mfano wake na kuweza kumsaidia. Alivyosema mwenyekiti wetu Steve, maendeleo hayaji na mtu mmoja na huwezi kumtegemea serikali ama rais. Wote sisi ni pati ya maendeleo. Kwa hiyo na sisi pia tushikane ili tuweze kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Pia nimshukuru sana Steve kwa moyo wake wote wa kujitolea na ameonyesha vile ni mzalendo. Na nawashukuru sana Prison Charity, tutakuwa na nyinyi. Loveness Foundation itakuwa na nyinyi katika hali na mali na kwa mwendelezo kwa ajili ya taifa letu.
Katika kumpa taulo ya kike mama, na tunaungana pamoja na PCF. Hii ni ishara tu kwamba tuna hizi nguo za ndani, siwezi kuzifungua, lakini tuamini tu kwamba ni nguo za ndani na tuko pamoja Tanzania nzima tunakokuwa tunaenda.
Swaki hii hapa na mzigo huu hapa. Tumesema awamu ya Samia ni vitendo, na vitendo havina porojo. Tungekuja hapa tukasema mzigo uko sehemu yadi, hamnaga mzigo unaokaa yadi, mzigo umeonekana. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Awamu ya Samia ni mwendo wa vitendo, na vitendo ndio hivi. Na huko Hanang huko wajiandae, ni juu kwa juu, kauli mbiu ni juu kwa juu. Asanteni.